Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu mabibi na mabwana kwamba mupo salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu by the way kwa kuweza kutulinda. Tumefika hii leo siku ya mwisho ya mwezi wa 10 na tuko karibu kuvuka mwezi wa 11. Bila shaka isingalikuwa ni yeye hatungekuwa tumefika mahala hapa. Pili, na kukaribisha ni kupashe yale ambayo yamejiri. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Sasa hivi mtazamaji, nataka niweze kukurudisha katika darasa la historia kidogo, na tunaelewa kwamba taifa la Kenya limekuwa na some issues na taifa la United Kingdom ama ukipenda Ulaya. Taifa ambalo huyu King Charles III pamoja na mke wake Camilla, anaitwa Camilla ama wapi? Wanatoka. Na tunaelewa kwamba Kenya wamekuwa na issues na taifa hili tangia kipindi kile cha colonial rule and post colonial rule. Na nielewe mtazamaji wangu, ambapo nikikuweza ama nikikufahamisha kwa kiduchu, Wakenya walikuwa wanapitia mateso. Wakenya wengi waliweza kufukuzwa kutoka kwa mashamba yao ambayo yalikuwa na rutuba, yani fertile land, wakaweza kusukumwa kuelekea kwa mashamba ambayo hayakukuwa na rutuba, na mashamba yale ambayo yalikuwa na rutuba yakaweza kuchukuliwa sasa na hawa wana Ulaya, yani hawa colonialists British kutoka upande wa United Kingdom, kipindi kile ambapo walikuwa wanapitisha Wakenya kwenye mateso si haba. Naelewa kwamba mtazamaji wangu, kuna wale viongozi ambao walikuwa wanasusia kabisa mateso ambayo yanatoka katika kwa hawa viongozi ambao walikuwa ni colonialists. Watu kama vile kina Dedan Kimathi waliweza kuchukuliwa na kuuawa kwa sababu walionekana kwamba ni wakombozi wa Wakenya ambao walikuwa wanateswa na hawa colonialists. Kuna wale ndugu zetu pamoja na dada zetu ambao waliweza kususia kabisa mateso kutoka kwa hawa wakoloni, wakaweza kutwangwa, wengine wakaumizwa, wengine wakaweza kunyang'anywa mashamba yao, wengine wakafanywa kuwa slaves, wakasafirishwa kwenda ng'ambo, hadi wa leo sasa hivi hawajulikani waliko. Familia zingine zikaweza kupata majeraha mpaka sasa hivi kunazo familia ambazo hazijaweza kupona vidonda. Wakiona tu, unajua wanasema kwamba yule ambaye ameumwa na nyoka akiona ung'ong'o huwa anashtuka. Kwa hivyo kuna zile familia ambazo mpaka sasa hivi hazijaweza kupata nafuu kutokana na yale mateso ya wale wakoloni kutoka United Kingdom British, ambao kiongozi wao ameweza kufika hapa nchini kuja kutua hapa nchini. Na nielewe mtazamaji wangu, na cha kushangaza huyu King Charles III na mke wake Camilla wameweza kufika hapa nchini kipindi ambapo maandamano yanaendelezwa kutoka Mlima Kenya. Unaniona mtazamaji wangu? Sasa mtazamaji wangu, haya maandamano ambayo yameweza kuandaliwa kutoka upande wa Mlima Kenya, wanataka wale ambao waliweza kuteswa kipindi kile cha colonial rule na post colonial rule, wale ambao waliweza kuumizwa, wale ambao familia zao ziliweza kutwangwa, wale ambao waliweza kunyang'anywa mashamba yao waweze kupata fidia. Lakini unajua nini? William Samoei Ruto ameweza kukataa hilo na kutuma maafisa wa polisi kuweza kuwatawanya na kuwakimbiza. Unanielewa mtazamaji wangu? Kuna wale ambao walinyang'anywa mashamba yao, kuna wale ambao walitwangwa. Unaniona mtazamaji wangu? Sasa kuna maandamano ambayo yameandaliwa upande wa Mlima Kenya na wana kikundi cha Mau Mau. And by the way, huwa nashangaa sana kipindi ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba yeye ni kiongozi wa Mau Mau, lakini hawezi akawatetea viongozi ama hawezi akawatetea wana Mau Mau wengine. Kiongozi wa Mau Mau unaelewa kwamba kitambo alikuwa ni Dedan Kimathi, jinsi ambavyo nimeweza kukueleza kwamba Dedan Kimathi alikuwa ameandaa vuguvugu fulani ambalo lilikuwa linapingana kabisa na mateso ya hawa wakoloni. Na nielewe mtazamaji wangu, ambao wakoloni hao walikuwa wanatoka katika taifa la Ulaya, United Kingdom, ambapo King Charles III na Camilla wanatoka hapa, wamekuja hapa nchini kuweza kuzungumza na William Samoei Ruto. Sasa hawa wana Mlima Kenya, wana Mau Mau ambao wameweza kuandaa maandamano, wanataka mambo mawili. Kitu cha kwanza, wanataka fidia Kwa zile familia ambazo ziliweza kupata majeraha, ziliweza kuumizwa na ziliweza kunyang'anywa mashamba yao. Kuna wale ambao waliweza kuchukuliwa kwenda kufanywa slaves. Cha pili ambacho wanataka na cha msingi kabisa ni mwili wake Dedan Kimathi. Unajua, unaelewa kwamba wale wazungu ama wale watu kutoka Ulaya ndio waliweza kuua Dedan Kimathi, na wale ndio wanajua mahala ambapo waliweza kuweka mwili wa Dedan Kimathi, kwa sababu hadi wa leo Dedan Kimathi hajawahi patikana. Nakumbuka kwamba mke wake kabla hajaweza kufariki kabla hajaweza kufariki ama alipokuwa anaelekea kufariki alisema kwamba angeomba serikali iweze kuidentify mahala ambapo mume wake amezikwa Dedan Kimathi, ili mwili wake ufukuliwe alafu uzikwe upya kwa heshima, kwa sababu alikuwa ni mmoja wa wale watu ambao walikuwa wanapigania ukombozi wa taifa hili. Ningependa mtazamaji wangu uweze kuchukua sekunde yako 1, 2, 3 uangalie jinsi ambavyo matukio yalikuwa Mlima Kenya wakiandamana wakitaka mwili wake Dedan Kimathi.
What is this guy? Please, let's make space, guys. Otherwise we cannot work.
Safi kabisa. Hiyo sasa ndio taswira kutoka upande wa Mlima Kenya. Wana Mlima Kenya wanasema kwamba wanataka mwili wa Dedan Kimathi. Lakini swali langu ambalo nauliza, huyu mtu ambaye anajiita kwamba yeye ni kiongozi wa Mau Mau, Bwana Rigathi Gachagua, yuko wapi aweze kuwasilisha hizi grievances zao ama matamanio yao kuelekea kwa huyu kiongozi wa taifa la United Kingdom Bwana Charles III, King Charles III pamoja na mke wake Camilla, ili waweze kupea fidia zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa pamoja na zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kunyang'anywa mashamba. Yuko wapi? Yuko wapi? Kitu ambacho sasa hivi William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua hawataki kusikia ni Wakenya kuandamana wakitaka fidia kuelekea kwa ama kutoka kwa taifa la United Kingdom lake King Charles III. Kwa sababu mtazamaji wangu, of course King Charles III hakukuwepo kipindi ambapo Wakenya hawa walikuwa wanapitizwa kwenye mateso haya ambayo wanalalamikia. But baba yake ndiye alikuwa na subject hao wa Kenya kwenye mateso hayo. Unanielewa? Baba yake ndiye alikuwa na subject wa Kenya hawa kuelekea kwa mateso hayo ambayo waliweza kupitia. Na ndio maana wanataka kipindi hichi ambacho huyu King Charles III ametua hapa nchini aweze kuaddress issue ya kuwapea fidia pamoja na issue ya kuwatafutia mwili wake Bwana Dedan Kimathi. Unanielewa? Sasa hivi Rigathi Gachagua ameweza kujificha. William Samoei Ruto hataki aibu iweze kuonekana eti kwamba Bwana King Charles III ametua hapa nchini, watu wameanza kuandamana. Unanielewa? And by the way, before we go far, kuna press inaitwa press ya wanahabari fulani ambao walikuwa wamekusanyika pamoja na wananchi ambao walikuwa na some of the issues ambazo wanataka ku air through media ili ziweze kufikia King Charles III. Ile press ambayo ilikuwa imeandaliwa, William Samoei Ruto ameweza kutuma magari ya polisi, I think ni magari matatu pamoja na Subaru, wakaweza kutawanya mkutano ule. Wanahabari wengine walikuwa wametoka kutoka ng'ambo pamoja na wanahabari kutoka hapa nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakusanya habari kutoka kwa Wakenya, zile vitu ambazo wanataka kutoka kwake King Charles III. Lakini William Samoei Ruto ameweza kusema kwamba hiyo ni aibu na atakuwa anawekewa aibu iwapo yule mgeni atakuja alafu ukute kwamba Wakenya wanaandamana kwa sababu yule mgeni amekuja. Ningependa niweze kukufahamisha ili uweze kuelewa kile ambacho nakuambia aje. Wakenya wameandamana, yani polisi wameweza kufunga kamati fulani ya watu ambao walikuwa wanataka kuzungumzia issue ya King Charles III ama ujio wa King Charles III katika taifa la Kenya. Police block news conference fronted to expose atrocities by British troops. Yaani polisi wameweza kufunga kabisa, wameweza kufunga kituo cha wanahabari ambao walikuwa wamekuja hapa nchini, wameomba nafasi katika mkahawa fulani upande wa Nairobi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakava yale maovu ambayo Wakenya waliweza kupitizwa na hawa watu ambao wanaitwa British. Nielewe mtazamaji wangu, lakini sasa William Samoei Ruto akatuma maafisa wa polisi wengi kabisa. Huyu ndio rais ambaye mnatamani kwamba aweze kuwaokoa Wakenya. Kama Wakenya wanaandamana tu mwili wa Dedan Kimathi uweze kuletwa, lakini William Samoei Ruto anatuma maafisa wa polisi wengi kabisa. Sikiliza. The police on Monday blocked the press conference called to air allegations of human rights and environmental abuses by British troops in the country hours before King Charles III arrival in the country. According to Reuters, police arrived at the scene in a lorry and two smaller trucks and blocked the access points to the venue before the meeting's covers could hold the press conference. But as per the report, the police then proceeded to seek out the hotel's management, warning them against hosting the event. For years, Kenyans have accused British soldiers training in Laikipia of human rights violations. In August, Parliamentary Committee launched investigations into alleged human rights violation and ethical breaches by British Army training. Unajua kile kipindi ambapo ni cha zamani cha ukoloni, kulikuweko na wale wanajeshi kutoka upande wa United Kingdom ambao walikuwa wanafanyia mazoezi yao upande wa tunasemaje, Laikipia. Unanielewa? Na unajua mtazamaji wangu, kipindi ambapo walikuwa wanafanya mazoezi yao, ulikuwa unakuta kwamba wamebeba grenade, mabunduki. So unakuta kwamba kuna hizi vilipuzi kama grenade, mtazamaji wangu, hata ukizika chini ya mchanga itaweza maliza hata 20 years bila kuoza. Sasa hii ndio watu kutoka upande wa Laikipia wanalalamika kwamba waliweza kupata kitu ambacho kinaitwa environmental what? Environmental abuses, kwa sababu some silaha ziliweza kubaki kwa mchanga. Wakati mwingine wanaweza kuwa wanalima alafu zinalipuka. Pili, wanataka huyu ama hii conference ambayo ilikuwa imeandaliwa ilikuwa inataka kuaddress what we call human violation rights ambazo ziliweza kutokana na hawa wakoloni ambao walikuwa hapa nchini. Lakini unaelewa kwamba mumeweza kusikia kwamba William Samoei Ruto aliweza kuwatuma maafisa wa polisi kisha wakablock ile meeting ambayo ilikuwa inapaswa kuweza kung'oa nanga kwa siku 4 ili ku air some of the grievances from Kenyans ifikie huyu King Charles III pamoja na mke wake. Je, ni nani ambaye basi atakuwa ni mtetezi wa Wakenya? Kama rais mwenyewe awezi akaacha Wakenya waweze kutoa lalama zao kuelekea kwa huyu mgeni ambaye ameweza kukuja, kwa sababu yeye ama baba yake ndiye aliweza kusubject Wakenya kuelekea kwa haya mateso ambayo aliweza kuyapitia. Unanielewa mtazamaji wangu? Unashikanisha, unaradanisha yani, eh? Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa upande mwingine, huyu mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, by the way, Rigathi Gachagua yuko hapa nchini. Yuko I think baada hajamaliza ziara yake upande wa Germany. Alienda kujivinjari wiki mzima. Na ziara ya King Charles III imekuja kipindi ambapo huyu Gachagua yuko nchini. Lakini hata kama Gachagua yuko nchini, angeambia William Samoei Ruto waachane na hao watu waandamane, watake mwili, hawaharibu mali. Hao watu walikuwa wanaandamana, hawaharibu mali, hawachomi tiles, hawachomi barabara. Kitu ambacho walikuwa wanataka ni mwili wake huyu Dedan Kimathi pamoja na wale ambao waliweza kuteswa waweze kupewa fidia. Na nielewa mtazamaji wangu. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona kweli kuna yule kiongozi ambaye atakuja kuwapea Wakenya kweli kitu ambacho tunasema kwamba aweze kuwaletea maendeleo na aweze kutimiza ahadi ama aweze kutimiza yale matakwa ambayo Wakenya wanataka? Kwa sababu mfano kama hawa wana Mlima Kenya ambao ni viongozi wa Mau Mau wanataka mwili wa Dedan Kimathi upatikane ili uweze kuzikwa upya, na unaelewa kwamba hitaji kuu la mke wake Dedan Kimathi kabla hajaweza kufariki alisema kwamba mume wake apatikane azikwe upya. Lakini Gachagua ako wapi yule mwenye anajiita kwamba yeye ni mtu wa Mau Mau? Amekimya. Sasa hivi ndiye angetumia wakati mzuri Aweze kuambia huyu rais wa ama King Charles III wa upande wa United Kingdom kwamba tunahitaji mwili wa nani. Anyway, sema nasi na rejina mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.